Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea Jangwani ama timu ya wananchi mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024 kuelekea katika msimu mpya 2024 2025 ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na ile orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Fahamu klabu ya soka ya Yanga itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga malengo yao ni kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi aliweza kutoa mapendekezo yake ya wachezaji ambao hatoweza kufanya nao kazi kuelekea katika msimu ujao. Bila kusahau kocha huyo ameweza kutoa mapendekezo ya wachezaji ambao wasajiliwe katika maeneo tofauti tofauti ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ili kuweza kuitengeneza Yanga mpya, Yanga ambayo itakwenda kuleta ushindani katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unafurahishwa na Yanga jinsi ambavyo inaendeshwa chini ya Rais Engineer Hersi Said, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni klabu yenye mashabiki wengi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Kwa hiyo comment hapo kudhihirisha wewe ni mwanafamilia wa Yanga kindakindaki, kisha mwaga makopakopa kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa twende tukaifahamu ile orodha ya wachezaji ambao wametemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya msimu kumalizika. Tukienda kuanzia kwa upande wa wachezaji wazao ambao Yanga wameweza kuwatema, nyota wa kwanza ni Dennis Nkane, the Wonder Kid huyu ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji huyu tunaona mara baada ya kumaliza mkataba Yanga, kwa sababu hawakuwa na matumizi naye, basi wameweza kumpa go ahead aende kutafuta changamoto nyingine. Nyota wa pili ambaye ameweza kupewa thank you ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni golikipa Metacha Mnata, ambaye kwa upande mwingine hayupo sehemu ya mipango ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu ujao, na mchezaji huyu ni kwamba amemaliza mkataba. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kama free agent ama mchezaji huru. Nyota mwingine ambaye Yanga Sports Club wameweza kuachana naye ni Zawadi Mauya, ambapo Zawadi Mauya naye pia amemaliza mkataba. Kwa hiyo klabu ya soka ya Yanga imeweza kumpa thank you nyota huyo. Sasa turudi katika orodha hiyo ya wachezaji wazao ambao wapo katika kuboreshwa mikataba na taarifa zitaenda kutolewa hivi karibuni, ambao walikuwa wamemaliza mikataba moja kwa moja wanakwenda kuboreshwa mikataba yao. Nyota wa kwanza ni Faridi Malik Shah, ambao Faridi Malik Shah amemaliza mkataba, Yanga wapo katika mazungumzo naye ili kuweza kumboreshea mkataba wake. Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alikuwa akihusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Habari njema ni kwamba beki huyu amesaini kandarasi ya kuendelea kuitumikia Yanga Sports Club kwa kipindi cha miaka miwili tena. Kwa hiyo Mwamnyeto bado ni mwanafamilia wa Yanga na hakwendi kokote. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga Sports Club ameweza kumboreshea mkataba wake ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ambaye alimaliza mkataba na klabu ya soka Yanga, basi Yanga wameweza kumboreshea mkataba na kumpa mkataba mpya. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wazao ambao wanaondoka na wale ambao wameongezewa mikataba. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao kwa upande mwingine wamemaliza mikataba na Yanga hawapo tayari kuongezea mikataba mingine. Nyota wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mailasle Makudubela Skudu. Waziri wa Ram alisajiliwa na wanayanga wengi walikuwa wakitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango bora. Basi Yanga Sports Club wameweza kumpa thank you, kwa hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu ujao. Lakini nyota wa pili ambaye Yanga Sports Club wameweza kumpa thank you ni Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji huyu ambaye kwa upande mwingine amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga haijamuongezea mkataba mpya. Kwa hiyo Lomalisa anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kama free agent. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao taarifa zinadai kwamba wanakwenda kuvunjiwa mikataba, nyota wa kwanza ni Gift Fred, beki wa katikati ambaye mkataba aliosaini na Yanga wakati akijiunga katika dirisha kubwa ni miaka miwili, lakini nyota huyu taarifa za ndani hafurahishwi na ile changamoto ya kukaa bench. Kwa hiyo nyota huyu ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota mwingine ambaye Yanga Imeweza kumpa go ahead kwa kumvunjia mkataba ni Augustine Okrah Magic, mchezaji ambaye alijiunga katika dirisha dogo la usajili, lakini nyota huyo anaondoka kwa sababu kocha Miguel Gamondi aliweza kutoa option kwamba hayuko katika mipango kuelekea katika msimu ujao, na akaweza kuambia Yanga kama wanamtaka mchezaji Okrah basi wabaki naye, yeye ataondoka. Kwa hiyo Yanga akaamua kubakia na kocha na kuuvunja mkataba wa Augustine Okrah Magic. Kwa hiyo tunaona Ghana, mchezaji huyu wa Ghana Okrah akiwa kwao kule Ghana aliweza kupokea email kimwambia kwamba hayupo sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu ujao. Kwa hiyo Okrah naye pia anakwenda kuondoka Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao walikuwa wakimaliza mkataba na amefanikiwa kuongezewa mkataba ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Stephane Aziz Ki, ambaye pia mchezaji huyu mara baada ya kusaini mkataba mpya na Yanga ameboreshewa mshahara wake. Inasemekana kwamba atakwenda kupokea zaidi ya milioni 50 kwa mwezi na atakuwa mchezaji ambaye analipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wameboreshewa mkataba na orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kuondoka wa kigeni. Lakini kwa upande wa Joseph Ganugwede ni mchezaji ambaye amemaliza mkataba, lakini Yanga kuna situation wanaiangalia kwa sasa, watakwenda kuamua hatima yake kama watamuondosha moja kwa moja ama watampa mkataba wa kudumu ndani ya Yanga Sports Club. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji ambao Yanga wameweza kukamilisha sajili zao. Nyota wa kwanza ambaye Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kumsajili ni mchezaji mzawa Nixon Clement Kibabage. Nyota huyu alikuwa kwa mkopo Yanga Sports Club akitokea Singida Fountain Gate. Habari njema ni kwamba nyota Nixon Clement Kibabage amefanikiwa kusajiliwa na kupewa mkataba wa miaka 3 kuendelea kuwatumikia wananchi. Ukiachana na Nixon Clement Kibabage kupewa mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa upande wa nyota wa kimataifa ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kama ifuatavyo. Nyota wa kwanza wa kimataifa ambaye ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni fullback ya kushoto kutokea DR Congo, Chadrack Boka. Chadrack Boka ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza fullback namba 3. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 24. Anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala. Chadrack Boka alikuwa katika klabu ya FC Lupopo ya pale DR Congo, na tumeona mara kwa mara anapata nafasi ya kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo kile kinachoshiriki michuano ya ndani chani. Kwa hiyo ni miongoni mwa mafubeki ambao kwa upande mwingine wana kasi na anajua kupiga cross. Kwa hiyo Chadrack Boka ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa mchezaji wa pili wa kigeni ambaye kwa upande mwingine amekamilisha usajili wa kujiunga na Yanga Sports Club ni Prince Mpumelelo Dube. Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji wa klabu ya soka ya Azam ambaye kwa upande mwingine bado ana mkataba na klabu ya soka ya Azam. Lakini nyota huyu tunaona aliomba kuvunja mkataba na Azam wakadai fidia shilingi milioni 700. Mpaka sasa tunavyoongea, Prince Dube amefanikiwa kuweka milioni 500 katika akaunti ya Azam, na kwa upande mwingine tunaona kama kila kitu kitakwenda sawa atakwenda kumalizia hela ambayo imesalia ili aweze kutambulishwa Jangwani. Habari za ndani kabisa ni kwamba Prince Dube amevutiwa na uwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga, bila kusahau amevutiwa na project ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu ujao, hususan ni klabu ambayo inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kuelekea katika msimu ujao 2024 2025. Na nyota watatu ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Sote tunafahamu Chama ni mchezaji ambaye kwa sasa yupo katika mgogoro na klabu ya soka ya Simba. Mgogoro wenyewe ni kuhusiana mchezaji huyu kutokuwa sehemu ya mipango ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea katika msimu ujao. Tunaona kwa upande mwingine nyota huyu mkataba wake na Simba unamalizika mwishoni mwa mwezi wa sita, yani tarehe 30 ya mwezi Juni. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine nyota huyu mara baada ya kumaliza mkataba wake za ndani kabisa atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Simba walimpa ofa mchezaji huyu, lakini ofa hiyo imeonekana kuzidiwa nguvu na ofa ambayo amepewa ndani ya klabu ya soka Yanga. Habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Clatous Chota Chama alikuwa na ukaribu mkubwa na viongozi wa klabu ya soka Yanga ambao nao pia wamekubali kufanya kazi na nyota huyu wakiamini kwamba msimu ujao Chama atacheza na Dube, Chama atacheza na Pacome, Chama atacheza na Stephane Aziz Ki ili waweze kuwa tishio barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiyo ndio habari kubwa, hususan mashabiki wengi wa klabu ya soka Yanga wakimsubiria mwamba wa Lusaka, mchezaji ambaye alikuwa akikipiga Simba Sports Club, lakini kwa sasa mkataba wake umemalizika. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne wa kigeni ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Yanga, tukianzia Nixon Clement Kibabage, Shadrack Kiboka, Clatous Chota Chama na mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Yanga Sports Club ijayo ya msimu ujao ni Yanga tishio, Yanga ambayo itakuwa ikitoa dozi kwa mtu ambaye atapita mbele. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa usajili huu ambao Yanga wameukamilisha. Je, kwa upande wako ni mchezaji gani wa kwanza ambaye unatamani kumuona akitambulishwa Jangwani? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.